Biblia inasema maisha yenu ni nini? What is your life? Maisha yenu ni mvuke uonekanao kwa kitambo. Neno kutoweka ni kwamba hakuna utaratibu wa kuondoka, no order, ni kutoweka. Hii ndiyo maana tumeingia makanisani, tumeokoka, tunamfuata Kristo Yesu kwa sababu tunajua tutatoweka. Na kutoweka kwenyewe sio kwa utaratibu. Kuna wanaotoweka kwa ajali za magari, hana ile hana lile. Nilikuwa na hadithi na mshirika wangu mmoja, mtu alikuwa anasafiri kwenda Moshi, ameweka gari mafuta yake na nini, akawasha gari alfajiri, ndiye anaondoka, ajali ya gari na akafa, nafikiri na mtoto wake. Toweka. Nilisikia juzi Arusha kule, gari ya wanafunzi, mvua zimenyesha, dereva alijaribu kuvuka kwenye mto, yeye na wanafunzi wakazama kwenye maji, ndio wametoweka hivyo. Maisha yetu ni mvuke uonekanao kwa kitambo, kisha ufanya nini? Kutoweka. Sasa unapotoweka unagawanyika katika vipande viwili. Kipande cha kwanza ni cha mwili wako, kinaenda mavumbini. Kipande cha pili ni roho yako, inahitaji makazi huko mbinguni. Sasa kama wewe ulikuwa unazembea wokovu wako, mbinguni ukanyagi. Nitazame useme amen. Hutaki kusema. Naona unakaribia kutoweka na dhambi zako, Mungu hatakupokea. Inua mikono juu. Naomba sauti tu akisema, Baba, ondoa dhambi ndani yangu. Sitaki maisha ya dhambi, maana nitatoweka siku moja. Sitaki kwenda motoni. Nisaidie Yesu. Pigia Bwana makofi. Piga makofi ya kusikia. Maana maisha yenu ni nini? Maisha yenu ni mvuke. Wale mnaopika mahindi, maharage, viazi, ukiwa umefunika sufuria ya viazi, ukitoa lile sufuria, natokea mvuke mwingi sana. Sema amen. Amen. Na ule mvuke hauchukui dakika moja, hapo hapo unapotea, na huwezi kuurudisha, na huwezi kujua mvuke umeenda wapi. Na kwa sababu sisi ni mvuke, tunapotoweka tunaacha mali zote za dunia, tunaziacha dunia. Hebu sema mali zote za dunia. Mali zote za dunia. Naomba ongea, sema mali zote za dunia. Mali. Changanyikiwa. Juzi kati hapa tulikuwa na Magufuli, mwanaume huyu, tikisa Tanzania watu milioni 60 wote tukakaa sawa. Akatoweka. Yaani kila mtu jamani, amefariki, ameenda. Nchi ikaa kimya, kila mtu macho yametoka, ametoweka. Na huwezi kumrudisha. Tuko na watu kama kina Mkapa, wanaume wanaotegemewa kitaifa, kina Sefu, kina Mengi, watu majogoo, watu wenye nguvu, wanaume wenye sauti, lakini wametoweka na mali wameacha, magari wameacha, manyumba wameacha, wameacha kila kitu. Dunia hii sio kwenu. Dunia hii wewe ni mgeni wewe. Lazima ushike wokovu wa kweli na uelewe makazi ya kudumu sio ya Mwanza, ni kule mbinguni kwa Baba. Lazima uone maisha yako. Hivi kuna mtu aliye na Yesu hapa, piga kelele aseme amina hapa. Acha mchezo. Shika mkono jirani yako. Naomba unisaidie kumfokea, mwambie acha mchezo wewe. Kuna watu wanacheza na dhambi tu.
Kuna watu wanacheza.
Yaani wewe ni dhambi tu, yaani watu yaani ukijificha unakunywa pombe, ugeuka pale umezini, unaona? Elewa wewe utatoweka, sio utaondoka. Maana ondoka na aga, utatoweka. Oh, mimi nimeumbika. Heri. Tena tunapata wajinga wachache wanakusifia. Wengine hata wanakudanganya kupiga busu za hewani. Yaani dada wewe ni nzuri. Yaani ndio sasa unalinga. Hata Mungu huombi. Maisha yenu ni nini? Maisha yenu ni mvuke uonekanao kwa kitambo, kisha hutoweka na hakuna kurudisha.
Mvuke na kuomba tena, mtumikie Mungu kwa jina la Yesu. Acha kucheza, acha kudanganywa na vyakula hivi na vyeo na hela na kazi na ajira, utaviacha. Usidanganywe na ndoa, utaiacha. Usidanganywe na watoto, utawaacha. Shikilia Mungu wako vizuri. Utakachoondoka nacho duniani ni Yesu peke yake. Utaki kunielewa? Wewe ni mvuke. Sasa siku hizi umesahau hata maombi huna, unakimbizana na upepo wa dunia. Wewe shauri yako. Petro ya kwanza 2:11. Sharp. Petro ya kwanza 2:11. Nasemaje? Waraka wa kwanza Petro 2:11.
Wapenzi na wasihi kama wapitaji na wasafiri,
Wapenzi na wasihi kama wapitaji na wasafiri,
ziepukeni tamaa za mwili
ziepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho.
zipinganazo na roho.
Petro anasema ninyi ni wapitaji na wasafiri. You are a traveler. This world is not your home place. You are on the way going. One day, a known day, you will disappear, brother. Siku usiyoijua, saa usiyoijua, utaiacha dunia hii. Hautaitwa tena kabila unayoitwa. Hautaitwa tena jinsia unayoitwa. Hautakuwa na cheo ulicho nacho, wala hutakuwa na thamani uliyo nayo. Wanaokupenda wote watakimbia, wao na kupiga busu wote watakutelekeza. Utabaki kwenye shimo dogo peke yako. Wewe ni mgeni na msafiri. Nimetumwa na Yesu Kristo nikukumbushe haya maneno leo ya kwamba wewe ni mgeni na msafiri na safari yako bado inaendelea. Unahitaji kujitambua na ukae na Mungu karibu. Kama kuna mtu wa Mungu mmoja apige kelele aseme amen. Wewe ni mgeni msafiri, unasafiri. Kila inapopita siku moja safari yako inaelekea mwisho. Sinaongea na watu hapa? Toa sauti, sema Yesu nisaidie. Naomba unisikilize kwa makini, sema Yesu nisaidie. Yaani wewe ni msafiri hapa duniani, wewe ni mpitaji na ni nani? Msafiri. Unapita. Sikuzuii kujenga gorofa, sikuzuii kununua gari ya bei mbaya, sikuzuii kufanya chochote kizuri, lakini hujui unachokifanya hicho, wewe unaviacha hapa. Sababu bahati mbaya sana ni kwamba wewe hata ukija mbele ya Mungu hunaga hata sadaka. Yaani wewe Mungu anachangana, anashangaa, hapo shetani anachekelea. Sadaka zako, yani Mungu anashangaa, hapo shetani anacheka tu. Huelewi kama wewe ni msafiri. Hakuna siku ya kuchukua hela ya maana ukampa Mungu. Kumbe siku utakapokufa, halo, nitazame, sema amen. Na hapo mimi lazima zipungue. Maana kuna mwingine unaona natoweka kesho. Mwingine mimi ni mgeni na mpitaji. Unajua wakati umekufa unakuwa umeenda. Unakuwa umeondoka. Sasa ile thamani uliyokuwa nayo inapotea. Watu watakuthamini tena. Zawadi ilikuwa nakupa hakupi zawadi tena. Watakupa zawadi ya pamba kidogo kwenye pua. Tena na ile pamba kwenye pua yako wanashindilia na mkasi. Hawakugusi na kidole. Wanakuogopa. Maana wewe sio wa kwao, wewe ni mgeni wewe. Wanaweka pamba, wanashindilia. Wakati wanakuogopa wote wanakaa mbaya. Hata wakati wanakuaga wanachungulia hivi. Huku akilia machozi kidogo. Umeenda, utajua mwenyewe ulikoelekea. Wewe ndio unajua. Mungu, yani wewe na Mungu ndio mtajua. Huyu Mungu siyempa sadaka. Watu unawapa hela, unawapikia chakula, unasongea ugali, unawapa kuku, hawataenda na wewe. Utabaki na huyu Mungu siyempa sadaka. Ndio mtabaki mnakutana huko mnaongea. Huyu Mungu leo mwenyewe fungu la 10 ndio mtakutana kule. Ndio mwenyeji wako. Huyu Mungu ambaye tukwambia mletee chakula uleti, mpe Mungu fungu, umpi, mpe Mungu makofi, umpigi makofi, ndio mtabaki wewe na yeye, watoto wako watakuwepo. Huyo Mungu anayekudanganya hata kuwepo, anakuambia I love you, you are the sweet heart. Utabaki na Yesu tu ndio mtakutana kule, ndio mtaongea. Ambaye Yesu wako leo wewe humtumikii.
Hata Yesu kiambia niletee kilo 5 ya mchele hutoi. Yesu mtambui vizuri, lakini ndio mtabaki naye. Huu mwili unaoulishwa na upaka lotion na ununulia mafuta bei mbaya, huu mwili utaishia pale kwenye kashimo kadogo ka hatua 3 kwa 1. Huu mwili unaokudanganya na utumikia mwili wako wewe, unaupenda kuliko Mungu. Huo mwili utabaki, utauvua kama nguo, halafu utabaki huna mwili. Sasa mtakutana na Yesu kule, ndo Yesu akwambia, hey, umekuja, karibu sana. Ile ibada ya tarehe fulani, tarehe 2, hata fungu la 10 hukutoa, lakini umekuja, njoo useme vizuri. Najua utajitetea, nilikuwa sijui, mchungaji alikuwa anafundisha anatumia lugha ngumu, alikuwa anaongea haraka simuelewi, lakini arudia rudia. Kwa nini hukuelewa? Inua mikono juu kila moja. Toa sauti yako, sema Bwana Yesu, nisaidie nielewe na nitendee kazi neno lako. Toa sauti, sema Bwana Yesu, niondolee roho ya kiburi na majivuno na kutokuelewa katika jina la Yesu. Shusha mikono yako. Kuna watu hapa huwezi kumtumikia Mungu, huwezi kumpa Mungu huduma yako. Unapata hela 200,000, 300,000, 500,000, 700,000, Mungu yeye kumpata laki tu ya bahati mbaya. Wewe hizo hela hutaenda nazo. Unaenda unasuka nywele ndogo ndogo kule kwa Masai, sio na wape 50,000, hutaenda na hizo nywele. Huyu Mungu siye mtumikia ndio utaenda naye. Huyu Mungu ambaye hujielewi vizuri ndio mtabaki naye. Vyote, manyumba, manguo, maviatu, ma TV, hiyo simu yako, si simu yako inaitwa sweet touch, si umenunua Apple, si Oppo. Wewe ndio unajua, mimi sijui hata majina ya simu. Utaiacha hapo. Hicho unachokipenda umekiwekea moyo wako wote, hutaondoka nacho. Utakiacha hapo. Yeah. Nataka kupewa taarifa mara ngapi? Inua mikono juu. Toa sauti yako. Hicho kiburi cha kabila yenu weka kando. Sema Bwana Yesu nitakase. Nishikamane na wewe sawa sawa. Ondoa ile dhambi inayonisumbua. Sasa usema Baba, ondoa ile dhambi inayonisumbua, inayoniandama, inayonitesa. E Baba, niokoe nisipotee kwa jina la Yesu. E Bwana, makofi. Piga makofi. Biblia inasema moyo ni mdanganyifu kuliko kitu chochote, na una ugonjwa wa kufisha. Hapa tulipo mioyo yetu inatudanganya. Hata nilikuwa naongea hivi, moyo wako unakwambia hata hiyo message sio yako, hiyo ni jirani yako hii nyuma ndiye atatoweka. Wewe upo tu wewe. Siku 7 za wiki. Siku moja kwa hesabu ya Kiingereza na siku ina masaa 24. Masaa 24 mara 7 wewe ulisoma, piga hesabu masaa hayo yote. Unatumia masaa mangapi kuomba? Unatumia masaa mangapi kufanya huduma ya Mungu? Ambayo ukifa, mara katika kitabu cha Ufunuo 7 inasema, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Kwa lugha nyingine, huduma zao zinafuatana nao. Huduma zao zinafuatana nao. Utumishi wao unafuatana nao. Sadaka zao zinafuatana nao. Uimbaji wao unafuatana nao. Ukristo wao unafuatana nao. Wewe utafuatana na nini? Tukifanya ibada ya Jumatano haupo. Unajua kuna watu hapa ni washamba kweli. Yaani ni washamba wa shambani. Kuna mshamba mjini na mshamba wa shambani. Yaani wewe unaendekeza kabiashara kako hapo mpaka ibada ya Jumatano huji kanisani. Wewe ni mshamba wa shambani. Hiyo biashara utaenda nayo wewe. Utaenda. Kwanza fikiria ibada hizo kuziacha huji kanisani huko kwenye biashara, ushapata shilingi ngapi? Mbona hata hela huna? Mbona hujanunua gorofa, hata hujanunua hata kapikipiki tu? Na ibada hauji. Kinachokunyima kuja ibada yetu huko kwenye kazi. Kazi gani hiyo ambayo haibadilishi maisha yako? Wewe ni kama unajidanganya. Tukisema tuna maombi hauji maombi. Tukiuliza niko kazini. Yaani kazi yako ndio imekuwa Mungu. Wewe ni mpumbavu. Wale wapumbavu watano waliotoa taa bila mafuta, wewe ni mmoja wale watano wapumbavu. Mpigie Bwana makofi ya kufungua. Piga makofi ya kusikika, piga makofi ya kishindo. Kwanza ngoja naanza kumaliza, lakini kuambia tabia za mwili. Kabla Hujafa, huu mwili huu kabla hujafa unaweza kukataa. Mwili unaweza ukakataa kulala, ukilala unagoma. Mwili unaweza ukakataa kula, ukila chakula kinagoma. Mwili unaweza ukakataa kuvuta pumzi. Ndio maana kuna watu wamewekewa oxygen, maana pumzi imegoma. Wewe mshukuru Mungu sasa hivi unapumua tu, halafu bado unalalamika maisha ni magumu na unapumua. Kuna watu wako Bugando pumzi haingii mpaka iletwe mashine isukume pumzi. Toa sauti, sema asante Baba kwa ajili ya pumzi yangu. Huu mwili miguu inaweza kagoma, mguu ni wako lakini umekataa. Unaukunja uvunjiki, unautuma uendi. Shukuru Mungu sasa hivi viungo vyako vinafanya kazi. Huu mwili ni majani. Majani yanaweza yakaishiwa nguvu yakageuka end time. Maana ni majani. Na majani yakinyauka yanaharibika, hayawezi kurudi. Ndio maisha ya mwanadamu. Wewe ni mgeni, ni mpitaji, wewe ni mvuke. Lakini katika kitabu cha Mwanzo nasema wewe ni mavumbi. Mavumbi yanachukuliwa na upepo yakae. Ndio maana unatakiwa mtumikie Mungu. Fungua mdomo wako sema amen. Huduma yako iko wapi? Huduma yako iko wapi? Mbona hata huduma yako inaenda legelege tu? Mbona utumishi wako hata tukisema hivi tuna kazi kanisani, saidia, hamna. Una roho ngumu kuliko pepo chini Maimuna. Haujitumi, hausikii hatia moyoni, si mwepesi kufanya kazi ya Mungu, ni mzito kila eneo. Ni nani aliyekuroga? Kuanzia leo ninaongea katika Kristo Yesu, mtumikie Mungu kwa jina la Yesu. Ondoa uvivu na uzembe. Inua mikono juu, sema roho ya uvivu toka. Nakuja hapo. Sema roho ya uvivu toka. Roho ya uzembe, uzembe kutokutoa sadaka, toka. Unasikia sauti yangu inatoka? Sema toka. Roho ya uzembe toka. Roho ya dhambi toka. Roho ya kutokusikia toka. Kuanzia leo nabadilika. Kuanzia leo nabadilika. Ongea, sema kuanzia leo nabadilika. Kila kifungo cha shetani achia. Laana ya kutokumpenda Mungu toka ndani yangu, toka ndani yangu. Roho ya kuzimu, sauti za dunia zinazonena ndani yangu, achia mara moja, achia mara moja. Hebu simama, maana sauti yangu itoke, sijafurahi.